Hii ni Mtoro TV.
Mtu mmoja, kaka mmoja alifika Dar es Salaam hapa, alipopata maisha kidogo, ana mdogo wake kijijini, haraka sana akaagiza aje. Mke wake anamwambia, mimi sichukii ndugu zako. Kwa maisha gani? Akaambia, mke wangu, baba kishakufa, kuliani kwangu kuna mke wangu na watoto wangu, kushotoni kwangu kuna familia yangu na ndugu zangu. Mimi kama mume itakiwa nisimame sawa sawa, nisivutwe na mke na watoto nikakosa ndugu. Pia vile vile nisivutwe na ndugu pamoja na wazazi nikamkosa mke, nisimame sawa sawa. Kama nitakuwa nimevutwa nimeshindwa, basi bora nidondokee upande wa ndugu, lakini sio upande wa mke na watoto, kwa sababu we mke wangu, we ni masuhulia yangu, ni majukumu yangu, lakini hawa ndugu zangu ndo janna yangu, ndo pepo yangu hawa. Basi kijana huyu katoka kijijini, kaka yake kamlea, kamsomesha. Maskini biashara zake ndo hizo, kukimbizana kimbizana za kimachinga, anadhuru mpaka maisha yake. Mdogo wake asome, anamwambia mke wake, mwache tu huyu asome, atatusaidia kwa sababu ni ndugu yangu. Mke akasema isha kwa too much, mume wangu sina ubaya, lakini unamsaidia mpaka tunalala njaa sisi. Hawa ndugu hawa hawakumbukagi fadhila hawa hawakumbukagi nyuma pia. Hapana, huyu ni mdogo wangu. Akamsomesha mdogo mtu mpaka akapata elimu, akapata kazi nzuri. Shukurani ya kwanza, wallahi, kambloki kakake. Kakake maisha magumu, kajenga nyumba nzuri, katafuta marafiki wapya, wana enjoy. Kaka hasaidiwi chochote, lakini kwa sababu ni ndugu kamezea. Baadaye kaka, ni kisa waqiia, akawa ameugua Muhimbili pale, tatizo la figo. Enzi hiyo mambo ya dialysis bado, lazima uchangiwe figo nyingine, labda India. Sasa kaka anaumwa, uso umejaa, miguu imejaa, tumbo limejaa, atakufa huyu, apate dawa, na dawa za figo ni ghali, hadith wala haraj. Kaka akamwambia mke wake, nenda kwa mdogo wangu haraka kazini kwake, mwambie kakake nakufa, akupe hela mimi nifanyiwe dialysis, nitakufa, nitamwacha. Shemeji anaenda mbio mpaka kwenye kazi ya mdogo wake. Shemeji, nimekuja, kaka yako hali yake mbaya, ukisikia lolote usipinge, nisaidie chochote. Akaambia mambo magumu, na alokuruhusu kuja mbio mbio hapa kwangu na sitaki mje, mkitaka mimi nitakuja. Akarudi mpaka hospitali, akamwambia mume wake, mme wangu macho makavu, shemeji kanifukuza. Kakufukuza huyu bwana mdogo? Ambia naam. Kasema hawezi kukusaidia. Akainama hivi kakaa analia. Kisha mke akamwambia, nilikuambia hawa ndugu hawa ukiwabeba mgongoni wanang'ata mgongoni, hawa hawakumbuki fadhila. Akalia akasema, usiseme mke wangu. Uchungu ukampata akapoteza maisha. Maiti inadaiwa Muhimbili, haitoki. Ameshindwa kuja kutoa hata pesa ya kumsaidia ndugu zake. Hawa ndio ndugu hawa. Namna hii tunafanikiwaje? Anayetaka maisha ya usawa ashike ndugu zake. Pamoja na imani yako, fadhilisha ndugu zako. Ndugu yangu Muislamu, wapende. Hata kama ndugu yako mmoja hataki kusalimiana na wewe, wewe mshike. Na ndio Uislamu umesema, wafadhilishe ndugu zako. Ndugu yangu Muislamu, mbona unafungua maisha hivi hivi? Tafuta mlango wa laana. Ndio maana ndoa yako ina mikosi, ina mikosi mikubwa, hamuelewani. Kuna machozi mengi ya ndugu zako wanakulilia. Lakini pia vile vile biashara zimekuwa ngumu zaidi. Kumbe nyuma kuna machozi mengi ya ndugu zako yanakulilia. Muislamu wa sawa sawa, ndugu zake wanufaike kupitia yeye. Ukisoma aya zinazohusiana kushika ndugu ni nyingi sana, hadithi ni nyingi sana, mifano ya wema waliopita ni mingi sana. Ndugu yangu Muislamu.
Hii ni Mtoro TV.